Naomba neema yako ikaonekane sasa juu ya mwenzi huyu ambaye mtu ana mume ana mke, lakini ameshindwa kuwa mwaminifu, amekamatwa na roho fulani imemsababisha kwamba aweze kutulia nyumbani kwake. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za kichawi zilizotumika na kumkamata, zilizopitia kwa mama ntilie, zilizopitia kwenye migahawa, zilizopitia kwenye sherehe mbalimbali, akalishwa aisahau nyumba yake, kwa jina la Yesu Kristo, uweza wa Mungu kaonekane sasa, ninapovunja kamba zile, ninapovunja maagano yale yaliyofanyika kwa jina la Yesu, ninapovunja roho zile ambazo zimetenda kazi ya kumfanya mke wake afunikwe na kinyago ili asimpende mke wake arudi kwa kimada, kwa jina la Yesu naivunja. Damu ya Yesu ikatende kazi sasa. Naondoa chochote ulichofunikwa na adui cha kukufanya uchukiwe, cha kufanya mme wako mke wako asikupende, kuachie kwa jina la Yesu. Umetelekezwa katika maisha yako, huna msaada. Watu wenye uwezo wangeweza kukusaidia, lakini umetelekezwa. Umetelekezwa na mume wako, huna nafasi ya kuweza kufanikiwa katika maisha yako, uko katika kipindi kigumu. Katika jina la Yesu Kristo, nahitaji uweza wa Mungu kaonekane sasa, uweze kukumbukwa na uweze kutimiza wajibu wake katika maisha yako kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote inayotenda kazi iliyomkamata imwachie kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote inayoharibu asiweze kukumbuka familia yake, na vunja kwa jina la Yesu. Aanze sasa kupiga simu, aanze sasa kutuma msaada, aanze sasa kurudi nyumbani, maana Mungu wetu ni mwenye nguvu, Mungu wetu ni mwenye uweza, Mungu wetu ni mwenye mamlaka.